Tuangazie matukio magatuzini sasa, ambapo wanawake kutoka jamii ya Wamaasai wamehimizwa kujihusisha na shughuli zitakazowaletea mapato ili kuimarisha vita dhidi ya ukeketaji ambao umeathiri wasichana. Kwingineko, wafanyabiashara katika mtaa wa Makadara huko Athi River katika kaunti ya Machakos wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza mali yao Jumamosi usiku.
Umaskini miongoni mwa kina mama kutoka jamii ya Wamaasai umehusishwa na mila kama vile ukeketaji, ndoa pamoja na mimba za mapema. Ni kutokana na hayo ambapo serikali ya kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na shirika moja la jamii ya eneo hilo imeanzisha miradi ya kuleta mapato kama vile upandaji miti kwa kina mama kutoka kijiji cha Kinyei eneo la Kajiado ya Kati.
Ukeketaji na wasichana kuolewa wakiwa wadogo ni kwa sababu wazazi wamekosa kitu ya kula. Lakini tukipanda miti tulete manufaa kwa environment yetu, hiyo pia inaweza kusaidia kuinua economy na inaweza kusaidia pia kuondoa mambo ingine ya kitamaduni ambayo wakati huu inazuia watoto kuendelea na masomo na maisha yao.
Kwingineko, halmashauri ya barabara kuu nchini imesema barabara ya kilomita 84 kutoka Kenol hadi Marua itaanza kutumika Disemba mwaka wa 2021. Kupitia mwenyekiti wake Wangai Ndirangu, awamu ya kwanza ya mradi huo itapelekea kujengwa kwa kilomita 36 ya barabara kwa gharama ya shilingi bilioni 6, huku awamu ya pili ikipelekea kujengwa kwa kilomita 48 kwa gharama ya shilingi bilioni 8.
We are trying to optimize the time so that by December of 2021, we have achieved what we call substantial completion in a way that we can open the road to traffic. Perhaps a few things will still be pending, things like the interchanges and the bridges. Level of completion by December.
Wakati huo huo, mwekezaji mmoja wa Italia huko Kilifi amelazimika kuwaajiri wanawake 30 kuondoa taka iliyoachwa bila kuondolewa kwa miezi kadhaa, licha ya kuwa katika eneo iliyotengwa na kaunti. Wakazi waliunga mkono hatua hiyo na taka waliowahi kuonekana eneo hilo kwa miezi kadhaa.
Ingawaje ni umbali na town, lakini sasa wajue kwamba kuna watu na kuna watu, kuna wazee, kuna watoto, na hizi vitu zikikaa hapa kwa muda huwa zinaleta mahoma, zinaleta madhara kwa kila aina ya mwanadamu.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.